Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Khery Online TV, tunakukaribisha katika kipindi chetu cha update za wiki, kipindi ambacho kinaletwa kwenu kila wiki siku hii ya Jumamosi. Lengo kubwa ni kuweka mazingira ya kuwafahamisha Waislamu kuhusiana na kile kinachoendelea katika ulimwengu huu tunaoishi hapa duniani. Mtazamaji wa Khery Online TV, naitwa Kheri Hassan Ibn Katanga, nikiwakaribisheni karibuni sana, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare Khery Online TV, Uislamu wetu nuru yetu. Leo tunakwenda moja kwa moja katika jiji la Paris. Jiji la Paris pale Ufaransa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani watu wa nchi ile, watu wa jiji lile. Mtihani aliyowapa, mtazamaji wa Khery Online TV, huu sisi Waislamu tunaweza tukasema ni miongoni mwa mitihani ambayo imetokana na wao wenyewe, na hili ni jambo la kawaida sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea watu wake wanadhulumiwa kwa namna moja ama nyingine na Allah akakasirika, basi mara nyingi huwa analeta vitu kama hivi. Katika wiki hii iliyopita, katika jiji la Ufaransa tumeshuhudia na tumeona kwamba watu wa jiji la Ufaransa katika jiji la Paris nchini Ufaransa wamekumbwa na janga la mdudu ambaye anasumbua vibaya mno, anaitwa kunguni. Kwetu huku kunguni ni mdudu ambaye ukikutwa naye au ukionekana naye, basi wewe unatafsirika kwamba ni mtu mchafu kiasi mpaka eneo lako, nyumbani kwako, mwili wako una kunguni. Lakini nchini Ufaransa wao wameletewa kama vile ni adhabu, kwa sababu kila kona katika nchi ya Ufaransa, katika jiji lile la Paris, kumetokewa na kitu kama hiki. Hebu tufuatane na ndugu yetu katika Adam, mwanahabari huyu anaitwa Kevin Phillips Momanyi. Tufuatane naye mwanahabari wetu huyu ambaye yuko pale Ufaransa akiripoti kuhusiana na jambo hili. Na tukio hili, kabla tujampisha ndugu yetu Kevin, tukio hili linachukuliwa ni kama adhabu. Mwaka 2020 nchi ya Ufaransa ilipitisha sheria ya wanawake wa Kiislamu kuto kuvaa hijabu katika mikusanyiko ya watu, kuto kuvaa hijabu katika bichi mbalimbali. Mtu kamshika mkewe wanaenda bichi, basi nchi ya Ufaransa iliweza kupiga marufuku watu kuvaa hijabu. Lakini leo tunaambiwa hijabu imekuwa msaada mkubwa kwa yule ambaye ataivaa kipindi hiki ambacho kuna kunguni. Kama nilivyosema, tunaye ndugu yetu, wacha tumpishe aweze kutupa habari. Karibuni.
Kule Ufaransa, hasa mjini Paris, wanasema hakukaliki, huenda ukajikuna usiku kucha. Huku mataifa mengi duniani yakipambana na majanga mbalimbali, Ufaransa inapambana na janga la mlipuko wa kunguni kabla ya mashindano ya Olimpiki ya mwaka ujao. Watumiaji wa mitandao ya kijamii wamechapisha video za kunguni hao wakitambaa kwenye usafiri wa umma, ikiwemo treni za kasi za Paris, na wengine wakionekana katika kumbi za sinema na hata uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle. Kulingana na naibu meya wa Paris, hakuna aliye salama na kwamba mtu yeyote anaweza akawapata popote na kuwabeba hadi nyumbani kwake na kugundua tu pale watapokuwa wameenea nyumbani kwake.
Miaka 3 iliyopita, serikali ya Ufaransa ilizindua kampeni ya kupambana na kunguni ambayo ilijumuisha tovuti maalum na nambari ya simu ya dharura, huku idadi ya wadudu hao ikiongezeka. Zaidi ya nyumba 1 kati ya 10 za Ufaransa zilishambuliwa na kunguni kati ya mwaka 2017 na mwaka 2022. Hayo ni kulingana na wakala wa kitaifa wa afya na usafi wa serikali ya Ufaransa. Serikali ya Ufaransa inasema kuna takriban watu milioni 3.6 wanaokuja Paris kila siku, na wimbi hili linachangia kuenea kwa janga hilo. Watalii wanaosafiri na wageni wanaokaa katika makao ya muda mfupi huenda wakaleta kunguni wakiwa katika mabegi yao ya usafiri au hata vitu vingine. Serikali pia imependekeza kwamba wananchi wajikakamue na wafue nguo zao, waanike magodoro juani na pia wasafishe fanicha zao na mazulia, na ikiwa suala hili litaendelea, wawasiliane na kampuni ya kudhibiti wadudu. Hata hivyo, hali hii inatokea wakati ambapo nchi nyingi za Ulaya zinaingia katika msimu wa baridi ambapo huwa ni adimu kuonekana. Lakini la muhimu zaidi ni kujua iwapo serikali itaweza kukabiliana na changamoto hii kabla ya michezo ya Olimpiki mwakani. Wataalamu wa afya wanasema kuwa kuumwa na kunguni kwa muda mrefu kunaweza kusababisha hali ya huzuni, wasiwasi, kukosa usingizi na matatizo mengine ya kisaikolojia. Jiji la Paris ambalo siku zote limejizolea umaarufu kwa wapendanao, hivi sasa limepata sifa nyingine ya kuwa jiji la kunguni. Hawa kunguni jameni, laiti wangeweza kuwa ripoti hata kwenye kituo cha polisi. Wananiita Mhenga Mtundu, lakini wewe ukiniita Kevin Phillips Momanyi, taiti.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, kama ulivyomsikia bwana Kevin Phillips alivyozungumza kuhusiana na tukio hili alivyoripoti, utajifunza kitu kingi na utajifunza vitu vingi kupitia tukio hili. Kwa hivyo watu wa Ufaransa wanatakiwa wajifunze kupitia kunguni hawa, na hii iliwahi kutokea miaka ya nyuma, enzi ya Nabii alayhi salam. Nabii Musa, watu walivyokuwa makaidi, waliletewa chura, waliletewa nzige, akawa anakula vitu mashambani na kula miti, vitu mbalimbali waliletewa. Sasa watu wa Ufaransa nao wameingia katika historia hiyo. Makampuni mbalimbali yamealikwa kwa ajili ya kuja kumtokomeza mdudu huyu kunguni. Mtazamaji wa Khery Online TV, bado tunakukumbusha subscribe, like, comment, share Khery Online TV ili uweze kupata habari zetu mapema zaidi. Nikupeleke mpaka pale katika nchi ya Saudi Arabia. Saudia ni nchi ambayo maarufu sana duniani haswa katika jamii ya Kiislamu, nchi ambayo inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu za sheria ya dini ya Kiislamu. Japo kumetokea na mzozo kuhusiana na nchi hii hivi sasa kuonekana zaidi kupisha vitu vya anasa, kupisha vitu ambavyo havina msingi, ambavyo viko mbali na sheria za dini, mpaka inaonekana kwamba sasa Saudi Arabia wanakwenda tofauti. Lakini Saudi Arabia hivi sasa inaongozwa na King Suleiman. King Salman ndio anaongoza nchi ya Ufaransa, ya nchi ya Saudi Arabia. King Salman ana mwanaye anaitwa Muhammad bin Salman. Muhammad bin Salman, huyu kijana amekuwa msumbufu kiasi chake na amekuwa na sauti mwanamfalme huyu. Lakini tuache na hayo, tutakuja kuyazungumza siku nyingine kuhusiana na nchi hii, kuhusiana na huyu Muhammad bin Salman, kuhusiana na baba yake King Salman. Turudi katika tukio ambalo limetokea pia wiki iliyopita, tukio linalomhusu kijana au tukio linalohusu kunyongwa kwa kijana wa miaka 22, kijana ambaye anaitwa Muhammad ibn Mursa. Muhammad ibn Mursa, kijana huyu amenyongwa kwa sababu ya hukumu ambayo ilipitishwa kwake yeye, kwa kuwa yeye kijana huyu alimuua binamu yake. Kwa hivyo katika tukio hili, mtazamaji wa Khery Online TV, Hebu tupishe mwanahabari huyu ambaye yeye alielezea vizuri tukio hili kuhusiana na kunyongwa kwa huyu kijana aitwaye Muhammad ibn Mursa ambaye ana miaka takriban 22. Nisiongee sana, hebu tumpishe tumsikilize.
Hadi nchini Saudi Arabia ambapo huko tunakutana na mkasa uliotikisa ulimwenguni. Moja ya habari ambayo imeingia kwenye headlines hususan kwenye mitandao ya kijamii ni simulizi ya kifo cha kijana mdogo aitwaye Muhammad bin Mursa. Stori ya kijana huyu imezua gumzo pamoja na kugusa hisia za watu wengi, huku ikiwajaza shauku ya kutaka kujua nini haswa kilichomkuta kijana huyu hadi kupelekea kifo chake. Muhammad bin Mursa alikuwa ni kijana aliyeishi mjini Najran nchini Saudi Arabia, na jina lake limevuma sana ndani ya siku za hivi karibuni, huku video zake zikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok, zikionyesha matukio mbalimbali kuelekea siku yake ya kunyongwa. Lakini kabla ya kukupeleka mbali zaidi, ni kujuze tu, bado pia kuna utata. Je, alinyongwa ama alichinjwa kama ambavyo imevuma mitandaoni? Endelea kukaa nasi hapa upate mkasa zaidi. Mkanda mzima ulianza baada ya habari kuzagaa mitandaoni kuhusiana na binamu yake, ya kwamba ingawa tukio hilo lilipata utangazaji mdogo katika vyombo vya habari vya Saudia, lakini taarifa ikasambaa kwa kasi zaidi kupitia mitandao ya kijamii, huku maswali mengi yakiibuka kwenye mitandao hiyo yakichochewa na ripoti za awali ambazo zilisema Muhammad alihusika katika kifo cha binamu yake, kifo ambacho kiliripotiwa kutokea kwa bahati mbaya na labda pengine kutokana na migogoro yao binafsi. Hapa sintofahamu ikaanza kuibuka nchini Saudi Arabia na ulimwenguni kote ya kwamba je, wana ugomvi binafsi nyuma ya pazia ama ilikuwa ni kifo cha bahati mbaya, kwa maana kuua bila kukusudia. Sheria hiyo tunafahamu nchini Tanzania pia ipo. Hebu tuangalie kwa Saudi Arabia, je, wanafata sheria za namna hiyo? Kufuatia kuzuiliwa kwake na uchunguzi uliofuata, ilidaiwa kuwa Muhammad alipokea hukumu ya kifo. Kulingana na sheria za nchini Saudi Arabia, hukumu ya mtu aliyeua kwa njia na sababu yeyote ile basi ni kifo. Yaani hakuna option A, hakuna option B, wala hakuna option C+. Yaani kama uliua iwe kwa bahati mbaya ama bahati nzuri, basi na wewe adhabu yako ni kifo. Mpaka hivi sasa hakuna taarifa rasmi ambayo imetolewa na mamlaka husika ama familia ya Muhammad, lakini tovuti kadhaa za mitandaoni zilichapisha habari kuhusu sakata zima. Muhammad bin Mursa alikuwa na umri wa miaka 22, aliajiriwa kama dereva wa familia ya Saudi huko Najran. Alikabiliwa na madai ya kumuua mtoto wa mwajiriwa wake ambaye pia ni binamu yake, Abdullah Al-Mutairi. Tukio hilo la kusikitisha lilitokana na mzozo wa kifedha kati yao wawili, kwa maana Muhammad na Abdullah Al-Mutairi. Kulingana na ripoti kadhaa mitandaoni, Mursa aliripotiwa kumjeruhi Al-Mutairi mara kadhaa kabla ya kutoroka eneo la tukio, na baadaye mamlaka ilimkamata ambapo alikiri kosa hilo. Hata hivyo, kabla ya Mursa kusimama na kupokea hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama, aliangukiwa na kitendo cha kulipiza kisasi kilichopangwa na ndugu wa Al-Mutairi. Jambo moja la kustaabisha lilitokea ni video za familia za Muhammad kujitokeza mbele ya familia ya Al-Mutairi kabla ya utekelezaji wa adhabu ya kifo chake. Kama ambavyo Waswahili wanasema, maji yakimwagika hayazoleki. Familia ya Muhammad ilitumia jitihada zote kuomba msamaha juu ya mkasa huo, ikiwemo kutoa ahadi za pesa, vito vya thamani, huku akitembea kwa magoti kuomba ndugu hao wa Al-Mutairi kuombea msamaha kutotekeleza kisasi. Ila juhudi zote ziliishia ukingoni, kwani alitolewa gerezani mbele ya hadhara na kisha adhabu yake ya kuuawa kutekelezwa. Hapo ndipo yakaibuka mengi zaidi, watu wakisema kama dini inazungumzia swala zima la kusamehe, kwa nini hawa jamaa zetu wasimsamehe ndugu yetu? Kwa sababu kilichotokea ni bahati mbaya tu. Huyu ni kijana mdogo sana, Muhammad hakupanga kufanya hivyo.
Lakini familia ya Al-Mutairi iliwafukuza familia ya Muhammadi na kisha kusema kwamba sisi tunataka haki ifate mkondo wake. Watu wengi wameonyesha kuhuzunishwa na tukio hilo, wakiomboleza kifo cha Mursa pamoja na familia yake ambao asili yao ni kutokea nchini Yemen, ambapo pia waliilaumu mamlaka.
مسفر تأثر كغيره من الشباب بالدعوات المضللة.
Naam, kama mlivyosikia, kijana alikuwa ni ameajiliwa katika swala zima la udereva na alikuwa akifanya kazi kwa ndugu yake kabisa, ambaye baadaye akaja kufanya tukio la kumnyonga, akafanya tukio la kumuua binamu yake ambaye binamu yake alikuwa ni mdogo. Kwa hivyo watu wengi wametoa maoni yao, watu wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na tukio hili, na imebakia kuwa tukio hili limekuwa ni tukio ambalo limewasikitisha watu wengi kwamba kitendo ambacho kafanyiwa kijana huyu ni kama dhulma, na kitendo ambacho kafanyiwa kijana huyu Muhammad ibn Mursa ni kitendo cha unyama. Lakini tutakuja tuwatafute mashehe mbalimbali, wanawazuoni mbalimbali ambao wanahusika na masala mazima ya sheria, watakuja kutuambia tukio hili namna gani lilivyotokea na namna gani ambalo limepokelewa katika jamii. Na Saudi Arabia imekuwa ni nchi ambayo imekuwa ikifuata sana sheria hizi za kuua. Yaani Tanzania yetu hii sheria ya kuua ipo au sheria ya kunyonga ipo kwa yule ambaye sheria hiyo imemwangukia, lakini mpaka asaini rais wa nchi kwamba huyu akanyongwe. Na marais wetu wengi wamepita, wameogopa ogopa kwa kweli kwamba yani mkono wangu unahusika kumuua mtu, kidogo imekuwa kidogo kwao imekuwa ni ngumu. Kwa hivyo basi swala hili tuwaachie wenzetu ambao wanalitimiza. Katika kipengele chetu cha mwisho, ndugu yangu mtazamaji wa Khery Online TV, leo tuna binti ambaye tutakwenda kabisa katika mitandao yetu ya kijamii, binti ambaye hakulitaja jina lake, lakini ametoa nasaha katika kipengele hiki cha nasaha kutoka mitandaoni. Binti huyu yeye amejaribu kuzungumzia kwamba hivi sasa kweli tupo kwenye kile kipindi cha akhiru zaman. Yeye anasema tumeacha vitu vya msingi, tumeacha vitu muhimu ambavyo vitu hivi ni muhimu kwetu kuvifanya. Tumeingia katika mabishano ya barzanji, katika mabishano ya maulidi, katika mabishano ambayo yanaendelea kuturudisha nyuma. Kumbe itakiwa tufanye vitu vingi zaidi. Lakini bila kutupoteza muda, hebu tumpishe binti huyu tuweze kumsikiliza, naye ana maneno yake mazuri. Tumsikilize.
Wallahi nakubali saini akhiri zamani na ishafika. Wewe kuna shekhe unamsikiza, kila akizungumza maneno wewe unamsikiza. Maanake saa hizi dawa inkuwa ngumu, hata tujui tusikize shekhe yupi. Mtoto akipanda ndege tu akishakwenda Madina, ama akienda hapa Sudan, ama akienda Ethiopia, ama akienda sijui wapi kusomea dini, basi akirudi wale wenzao walikuwa watangaza dini wote hawajui kitu. Saa hizi vitoto vidogo vinkwenda vimpanda ndege vinsoma elimu ya kijiko na kutia maziwa katika kikombe, wamerudi kina Sheikh Uthman, kina Juma Amir. Mungu amrehemu Sheikh Imam Swalihu na amrehemu na ampe rehma na mahali alipolala. Allah mwekee nuru katika kaburi lake. Wamekuwa hawana maana. Hawa wamekuja juzi na dini yao ndio imekuwa na maana. Waislamu sahii wagawanyika, watoto wako huku wananajisiwa wa kiume na walimu, badala wafuate waangalie haki ya dini na kuongoza dini ya Kiislamu, wao ni kushindana na kutukanana, kuwekeana kejeli. Watu wako Tanzania wengine hawajui hata kuswali. Hapa Kenya kuna watu wako vijijini huko hawajui hata kusoma Qur'an. Nyinyi baada muangalie kuendeleza dawa, mmekuwa siku hizi ni kupanda ndege kwenda Kuwait. Juzi mchangisha mapesa na mapesa ya watu, Na wallahi watu waliwachangia hawa wazaa wa maustadhi, mashehe waliokwenda kushindana na kina Bachu hawa, wallahi pesa yenu ilipotea bure. Muende mchangie watu pesa wapande mindege, wakae kazi yao ni kushindana na kutiana aibu bila hikma, bila maneno ya hikma. Hatuelewi ni vituko gani vilikuwa vinafanywa. Imefika mahali mpaka nyinyi mnaoneshana udhaifu wa mwenzenu. Kiti kilikuwa na maji hichi, na kama si maji hatujui ni nini, mikojo, mavi kajinyia.
Kiti alichokaa Bachu ni hichi hapa. Hapa kuna AC. Kuna AC hapa ili lapiga baridi hapa natetemeka mimi. Lakini angalia hiki kiti jamani. Hebu sema hiki kiti kina nini? Ha? Sasa amuone wenyewe ni jasho ama mambo mengine. Sasa mimi nitaka kupeleka hii.
Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wakawa bora kuliko wao. Wala msivunjiane heshima, wala msiitane kwa majina ya kejeli. Ni uovu kutumia jina baya baada ya kushaamini. Na wasiotubu, hao ndio wenye kudhulumu.
Hapo sitaki kuendelea, mtashuhudia wenye kamera walichukua na wenye video walichukua na ilikuwa live.
Mumesahau kama huyo Bachu pia ametamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mbachu pia amesahau pia nyinyi mumetamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Munaelekea wapi? Ama ndio mnataka kutuletea ule wakati baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokufa watu walitofautiana. Waislamu walitofautiana. Jazba ilishuka, gharka ilishuka, Waislamu wametofautiana kwa sababu Waislamu kama hawakutofautiana baada ya mtume. Wallahi mjukuu wa mtume angekatwa kichwa na kikashikwa hivi. Waislamu walitofautiana, ndio ikafika mahali mpaka wakaanza kuwaua wajukuu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi pia naona tuelekee huko huko, kwa sababu jambo moja mumeshindwa kufuata jambo moja. Muliambiwa mwanzo wa kufunga vitambi vyenu, mkivifuga hivi vitabu mkiviweka kama mimba, ndio mwanzo wa ufisadi. Ndio maana mumekuwa mashekhe masilahi, hamuna aibu, hamuna haya, hamuna hikma. Kwa sababu mashekhe siku hizi akishatoka Madina tu akipatiwa msikiti ni imamu, msubiri baada ya miaka 2, miezi kadhaa, utambi huu, kanzu fupi, akitembea hata huko kuswali eleweki, na ilhali wali wazi mnajua Mwenyezi Mungu ampendi mwanadamu kama huyo. Wewe ukishindwa kufunga tumbo lako, wallahi ufisadi utakula, aibu itakutoka, utakuwa huna maana na heshima pia utakuwa huna. Mwanzo wa kuingiza ili tumbo kila kitu, kitumbo ili laingiza mpaka moto, na ndio maana mmefika mahali hamjifai. Saa hii sasa tusiwasikize tena kina Maalim Othman, kina Mufti Menk hawana tena maana, imekuwa ni nyinyi. A lot of corruption in Islam community. A lot of corruption, a lot of misleading in Islam. Fika jamii ya mosque, angalia vituko vinavyoendelea pale. Politics za religion. Kadimul Masjid wanyanyanyaswa pita kiasi. Pesa zinatembea mifuko ya nyuma zikienda, hakuna kitu kinachofanyika. Sasa wewe shekha akikuja kwako, akikupa ushauri, kuwa makini sana. Ule wakati tuliambiwa utafika ndo ushaanza na ndo tuelekea. Waislamu washagawana mafungu, hatujui ni mafungu mangapi. Siku hizi kuna washia, kuna nani. Tembeeni Sili mwende mkakutwe maofisi yameweka watu wanafunga nikaa za muta. Watu wanatoka Dubai, wanatoka London, wanakuja hapa wanatafutiwa msichana mdogo, wanaozwa na wanajua wazi ile ni haramu. Nikaa za muta, contract marriage ziko na zinafanywa. Baada hawa wenye kushindana kuhusu barazanji na maulidi, waende waangalie wanyooshe dini, wao ni kupigana maulidi, barazanji, mambo ambayo hayana maana, puzi mtupu. Wallahi ni jambo la aibu. Mashehe wetu twawapenda, Mungu awape afya, Allah uongoze na Allah auongoze ummatul Muhammad, atuongoze sisi, atusamee na Mungu awape afya. Lakini mkiendelea hivi tutashindwa tuangalie wapi, kwa sababu kila kukicha sisi tunashangaa tuwasikize ama tuanze wapi. Kesho mtasimama kwenye mimbar mkitupa sisi ushauri na nyinyi mwafanya mambo ambayo hayaeleweki. Sasa tuwafuata wapi? Kwa hivyo Waislamu, kweni makini sana mashehe mnaowasikiza. Kuna mashehe wa kutungatunga kama leso iliyokatika.
Kuna mashehe wameachana kama uji wa ngano ambao una sukari na nazi. Kuna wengine wanka kama viazi vya rojo ambavyo havijapata hamri la kutolea. Kwa hivyo wewe amua unamsikiza nani. Si wote ambao tunaowajua sisi wameelekea kwenye dini, wengine ni vituko balaa. Mungu atusamee na Mungu atusamee sote, na uongoze pia nyinyi na tuongoze pia sisi. Mungu uongoze ummatul Muhammad inshallah. Warehemu wazee wetu, uongoze mashehe wetu, wape afya na wape fahamu.
Naam, baada ya kumsikiliza binti huyu, na amezungumza vizuri kwa kweli, amezungumza vizuri. Ni jambo zuri kwamba sasa hivi inatupasa tuangalie zaidi anguko kubwa ambalo Waislamu wanalifanya kuliko kwenda kuanza kubishana na masala kama hayo ambayo binti yetu, dada yetu ameweza kuyazungumza. Nisiwachoshe sana ndugu zangu katika kipindi chetu cha update za wiki. Naitwa Kheir Hassan Katanga, nikiwaambieni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Lengo kubwa uwe wa kwanza kupata stori zetu kama hizi. Wiki ijayo inshallah tutakuletea yale matukio ambayo yatatokea katika ndani ya wiki hii, lakini tutakuletea pia historia ya muuaji na mchinjaji. Historia, chukua hii historia ya muuaji na mchinjaji ambaye yeye kapewa kazi moja tu ya kuhukumu baada ya watu kuhukumiwa kuuawa au kunyongwa katika nchi ya Saudi Arabia. Ni nani huyu? Basi inshallah tutakuja kumjua, kaanza kazi lini, amefanyeje fanyeje, na mpaka kufikia hapa ameua watu wangapi. Naitwa Kheir Hassan Katanga wa Khery Online TV. Insha Allah, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.